Naam, siku zote fahamu kuwa kila simulizi huanza kwa swali moja na kila ukweli basi huanza kwa uchunguzi. Karibu kwa makala ya Sauti ya Kaimosi.
Naam, popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo chako pendwa cha Sauti ya Kaimosi. Mtazamaji, leo hii tupo papa hapa tunakuletea kipindi murwa zaidi, kipindi ambacho hukujia kila siku ya juma ngapi?
Naam, kama alivyokudokezea mwenzangu ni kweli tupo hapa na tutakuwa tukifuatilia ama tutakuwa tukimkalisha jamaa mmoja kwenye kipindi.
Naam.
Kea nyumbani ni maeneo ya Bungoma, Tongareni.
Naam, asante sana. Unasema unatokea Tonga.
Karibuni nyote kwa makala ya stori yangu. Akumbuka ni Kaimosi Voice au sauti ya Kaimosia. Karibu kwenye studio zetu za siku hii ya leo ili tukaweze kuangazia makala ya stori yangu.
Naam, popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo chako pendwa cha Sauti ya Kaimosi. Mtazamaji, leo hii tupo papa hapa tunakuletea kipindi murwa zaidi, kipindi ambacho hukujia kila siku ya juma ngapi? Kila siku ya Alhamisi ikiwa ni mida ya saa 8 mchana. Mtazamaji, tunakuletea kipindi kifahamikacho kama Storia Yangu. Katika maisha mtazamaji, kuna panda shuka zaidi. Tumewahi kuona kwamba ni bembea inashuka na inapanda, mtazamaji, na leo hii tunaye mgeni wetu ambaye tunaendelea kupiga stori na yeye. Jina langu ni Elisha Wanyonyi.
Naam, kama alivyokudokezea mwenzangu ni kweli tupo hapa na tutakuwa tukifuatilia ama tutakuwa tukimkalisha jamaa mmoja kwenye kipindi hiki cha stori yangu ambaye atakuwa akitueleza je, katokea wapi, kasomea wapi na pia anajihusisha na maswala gani kwenye jamii hii.
Naam.
Ina maana gani tuweze kuandika kwa mate ila hali tunao wino hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana ndugu, karibu sana kwenye kituo hiki cha Kaimosi Mwanzo.
Asante sana kwa makaribisho ndugu zangu.
Yes.
Kwa chuo cha Kaimosi.
Utueleze majina yako kamili na labda kule unakotokea nyumbani labda.
Kwa majina ni naitwa Alvin Watanga. Mara mingi najiita The Smasher. Na pia kule ninakotokea nyumbani ni maeneo ya Bungoma, Tongareni.
Naam, asante sana. Unasema unatokea Tongareni, gatuzi la Bungoma.
Naam, naam, naam.
Naam, asante sana Bwana Alvin, karibu sana tuweze kujua mambo mengi kukuhusu. Nitamkaribisha mwenzangu hapo, labda kama una swali kwake utaweza kuchukulia hapo mwenzangu.
Naam. Naam, asante sana. Nina maswali machache tu kwa mgeni wetu wa siku ya leo, na leo hii ningependa zaidi tuzungumzie swala la elimu. Je, elimu yako imekuwa vipi tangu mwanzo ulipoanza?
Asante sana mwanzo kabisa kwa nikiangazia elimu yangu, maybe nitaangazia kuanzia cha primary ama kuanzia wapi?
Naam. Kile kiwango cha chini tu kipindi.
Masomo yangu ya ukiangalia masomo yangu ya pale primary nimesomea pale nikiwa Joy Academy, nimesomea masomo ya kwa private school nikiwa ile ya shule za chekechea.
Naam.
Nikiingia high school hivi nimesoma ni Bokoli Boys ikiwa Bungoma pale maeneo ya Bokoli.
Naam.
Baada ya pale niliweza pia kufanikiwa na kujiunga na chuo anuwai Kaimosi ambapo nimesomea agriculture extension ambao ni ukulima.
Naam.
Yeah.
Unaweza ukasema kwamba maisha yako ya elimu imekuwa vipi haswa? Je, unaweza ukasema imekuwa vipi? Imekuwa ni safari gani haswa ukilinganisha?
Siku zote maisha kama haya yanakuwa na nipanda shuka.
Kabisa.
Ukiangalia pale sasa ukiangalia hadi maybe nikiangazia masomo yangu maybe pale ya high school, maana pale nikiwa kwenye shule pale primary ilikuwa sawa, but high school maybe ndio nilitatizika kidogo.
Naam.
Nilipata mahali ungefika unaweza fikiria ku give up, lakini siku zote ni panda shuka, ni Mungu tu unamwomba then anakuongoza. Nikikuja pia kwa masomo yangu ya chuo pia sawia pia, lakini pia Mungu alikuwa nami akaniongoza hadi nikafika hadi tamati.
Na labda tuguzie swala moja hapa.
Ni kipindi gani ambacho labda kimekuwa kigumu sana kwako katika kielimu haswa, ukisema kimekuwa kigumu sana? Je, ni kipindi kipi? Kipindi cha shule ya msingi labda, au labda chuo, au labda shule ya upili? Kipindi kipi ambacho labda kitabaki kuwa kumbukumbu ama kumbukizi kubwa sana?
Huwezi ukasahau.
Kwa sababu kuna jambo ambalo labda linaweza likawa kubwa sana na likose kutoka kichwani pako.
Yes. Ndio.
Naam.
Mara mingi nikiangazia kile kipindi ambacho maybe kitasalia akilini mwangu, maybe ni kwa upande wa shule ya upili, nilipokuwa katika kidato cha pili pale, ilifikia mahali kidogo niseme masomo basi ni kama inakuwa ni vigumu.
Mhm. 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 Unayavulia kofia.
Nilikuwa ni kama nilitaka niyavulie kofia.
Naam.
Yeah, hiyo ndio kipindi ambayo sitawahi kosa kusahau, maana kidogo ilikuwa imesalia tu kidogo ni give up, but sijui nilirejea aje, but nilijikuta tu tena nimerejea kwa laini pia.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Na pia sawia kule kule tu, kuna kipindi ambacho nimekuwa maybe kule hapo kwa chuo cha upili pia kuna yale mambo ambayo nilipitia pia ambayo siwezi kusahau.
Mhm. Naam.
Kama vile kuna wakati kisa kilitokea kidogo niwekwe jela, lakini Mungu alitenda yake. So hayo ni mambo, baadhi ya mambo tu.
Ukiwa shuleni
Naam. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo siwezi kuyasahau katika safari yangu ya shule.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo tutajua mengi zaidi, ni kipi ambacho kilifanya wewe ufikie kile kiwango cha kutaka kutiwa gerezani, si ndio?
kukata tamaa ama
Kukata tamaa, vitu kama hizo. Lakini nachukua fursa hii kumkaribisha mwenzangu Francis Okwaro. Kuna mengi ambayo unayo na najua.
Labda mimi nikuulize tu, labda pale ukiwa pale kwenye chuo, labda ni high school ama pale kwenye chekechea ama pale labda kwenye college, ni mwalimu yupi ambaye labda aliweza akakuchochea labda wewe kuendelea unasema kwamba ulikuwa umekata tamaa.
Naam. Mhm.
Je, ulifikia hatua gani ambayo ulijipa moyo? Je, ulijipa mwenyewe ama kuna yule ambaye alikushikilia mkono ndio ukarudi kwenye line?
Ndio. Naam.
Mwanzo kabisa pale nilipokuwa karibu pale kidato cha pili kidogo nishushe ile moyo wangu chini ya kuendelea na masomo, lakini kuna especially I can just focus on kwa ile unasema ya somo la sayansi ama biolojia.
Mhm. Naam.
Yeah, kuna mwalimu pale alikuwa pale, mwalimu alikuja then ni kama aliona ni kama niko na kitu but nilikuwa nimejificha.
Mhm.
So alinisaidia, then hiyo ndio kitu ilinirudisha katika laini ambayo ilinisaidia kuendelea mbele.
Mhm. Mhm.
Na pia kando na hayo pia kuna wale ambao walikuwa wasaidia na mawaidha, mtu anaongea lakini hajui kuwa ananisaidia ama hakuwa wanajua.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, sawa na mpenzi msikilizaji, umemsikia jamaa ambaye anajulikana kama Alvin Watanga. Yupo studioni nasi na ametueleza tu safari yake, je, ametokea wapi na safari yake ya masomo. Tutakuwa tukichukua pumziko fupi, tutakapokuwa tukirudi tutataka kujua, je, kwenye jamii anajihusisha na masuala gani? Je, anasaidiana na akina nani? Je, ni mambo gani tu ambayo anajihusisha kwenye jamii? Usikwende mbali. Naitwa Captain Okwaz Demani.
Jina langu ni Elisha Wanyonyi.
Tutarudi muda usio mchache.
Naam, mwana kuandalia makala ya stori yangu ni sauti ya Kaimosi au Kaimosi Voice. Karibu tukaweze kuelimishana katika hali ya maisha, na iwapo pia upo tayari kumwelimisha yeyote kupitia kwa makala ya stori yako au makala ya stori yangu, karibu kwenye studio zetu za Sauti ya Kaimosi. Tuma arafa au ujumbe wako kwenye email zetu za sauti ya Kaimosi